Yes. E bwana, mwanangu wa nguvu. E bwana, bonyeza chapo kitufe cha kengele uweze kutusubscribe Ngoko TV, uweze kupokea update zote ambazo zinapitia hapa, au sio? Hamna hata moja ambayo itakatiza mbele yako kama ukisubscribe, au sio? Mimi nakubali sana wanangu, shout sana. My name is Krigo 24. Unaweza kunifollow kupitia Instagram page yangu kama official Krigo 24 Mwamba Magharibi, au sio mwanangu? Mimi nakubali sana. Lakini pia nawakumbushe sehemu ambayo unaweza kujipatia tiketi kwa ajili ya kufika Mangela siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2023 bana, ukaja kushuhudia vipaji vinavyogawiwa tuzo ni Manawa Outfit. Wao wanapatikana stendi ya zamani mkabala kabisa na ule mti mkubwa ambapo wanauza kina mama matunda. Lakini pia sehemu nyingine ni Ngoko TV. Fika ofisini kwao uweze kujipatia tiketi yako kwa bei nafuu kabisa ya shilingi 15,000, au sio mwanangu? Unagongewa muhuri, unakuwa uko mtu ambaye umeruhusiwa kuja kujumuika nasi siku ya tarehe 25. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kaka.
Hii ni Kimista is Master Style, au sio?
Acha kaka. Ni hatari.
Bwana, upo kwenye kategori ya photographer, si ndio?
Ni best photographer.
Best photographer of the year, si ndio? Unaizungumziaje wewe hiyo nafasi?
Hii nafasi kwanza sio mara yangu ya kwanza kushiriki, ni mara ya pili kushiriki. Nakumbuka msimu uliopita nilishiriki lakini sikufanikiwa kushinda. Ya, tena sijakata tamaa na mwaka huu tena nimeshiriki pia. Ya, kwa hiyo nafurahi kushiriki, nafurahi kuwa miongoni mwa watu ambao tunaonekana katika wilaya hata mkoa kwa ujumla. Ya, sababu ukiangalia msimu ulioisha zilikuwa ni tuzo za wilaya. Ila this time nashukuru Mungu zimeendelea kupanuka. Sasa hivi tunaongelea mkoa. Nadhani mwaka ujao zitakuwa zaidi tena.
Au sio?
Inaweza ikawa hata ni kanda ya ziwa.
Bana, umesema kwamba mwaka jana ulishiriki, lakini pia mwaka jana ulikosa tuzo, lakini pia baada ya kukosa mwaka jana hujakata tamaa na mwaka huu umeamua tena kushiriki.
Yani
Kumbe unajiamlia kushiriki au unachaguliwa?
hizi hapa tuzo mtu sio kwamba unajiamlia na sio kwamba unachaguliwa. Hizi hapa ni hauchaguliwi na mtu, ila inategemeana na wewe kama unaiamini kazi yako na unaamini kwamba utakuwa bora, ndio unaweza ukashiriki, kwa sababu uwezo ukashiriki kwa kuhofia kazi yako, uweze ukashiriki huku kazi yako hauiamini. Kwa hiyo kila mtu aliyeingia na kushiriki, na nadhani amekaa yeye mwenyewe kwanza akajidadavua, akajihakikisha na kazi zake kwamba mimi naweza nikafanya hiki kitu, nimefanya na kinaweza kikawa bora. Nadhani ni hivyo.
Au sio?
Yep.
Bwana, wewe ni photographer, si ndio? Hebu ielezee picha. Ielezee picha. Unaelewa vipi neno picha?
Picha kwanza ni muonekano. Nadhani picha hadi iwe itwe picha ni muonekano kwa kitu fulani. Ni taswira ya kitu. Ndio maana ya picha kwa uelewa wangu.
Au sio?
Maana ya picha ni taswira ya kitu. Yep.
Kama photographer, una kitu gani ambacho unaona kwamba hii mimi bana ni utambulisho wangu mimi, kwamba mtu akiona kala, akiangalia upigaji wa picha, anaona kabisa huyu ni Onesmo?
Hiyo naweza nikajitofautisha nao kwa sababu ukiangalia nimewatoa wengi na wengine nashindana nao tena. Kwa hiyo nafurahi ya kwamba mwalimu nakutana na vijana wamekuwa wana ya, naomba nikujibu ya kwamba ni kitu kipi kinaweza kikanionyesha kwa watu kwamba huyu hapa ni Onesmo. Mimi binafsi kwa hapa wilayani huwa nipo tofauti sana na photographer wengine. Ya, kwa sababu kwanza huwa sitoi picha eti ili mradi ni picha. Mara nyingi kama umefuatilia status zangu, huwa siposti picha ya kawaida tu. Kwamba eti ili mradi tu eti nimeshika tu mtoto nikampiga picha nikaposti. No, huwa nakaa nawaza hivi picha nikiachia watu wataikubali? Nikisema hapana au nikiwa na wasiwasi nayo tusiposti hiyo picha.
Kwa upande wako bana, Na wale watu ambao umeshindanisha nao, wewe unaona kwamba kuna mtu atatoboa, wewe mwenyewe ndio utaibeba ile tuzo?
Mtu kutoboa au mimi ukobeba tuzo? Tuzo nitabeba. Yeah. Tuzo nitabeba. Na hao walioshiriki sijui hata ni kwa nini wameshiriki.
Naomba tuishie hapo, tusifike mbali sana. Bwana, mimi cha kukumbusha tu ni kwamba fika pale Manawa Outfit ili kusudi uweze kujipatia tiketi yako kwa shilingi 15,000 tu. Tuweze kukutana siku tarehe 25 mwezi wa 12 Maengela Hall. Lakini pia sehemu nyingine ya kwenda kujipatia tiketi yako ni Ngoko TV. Wao wanapatikana barabara iendayo CCM mkabala kabisa na duka la Rogers wanauza pembejeo. Ukifika pale utaonyesha ofisi ya Ngoko TV ukaweza kujipatia tiketi yako kwa shilingi 15,000 tu, au sio? Ndugu yangu nakukaribisha sana tuweze kujumuika wote siku ya tarehe 25 mwezi wa 12. My name is Kiligo 24 Mwamba Magharibi. Salute sana.
Sasa kidogo kidogo umesahau kuambia kwamba hii ni ya moto zaidi.
Hii ni ya moto zaidi.